Habari za jioni mabibi na mabwana, kama kawaida yangu, kwa majina naitwa Mahenge Junior. Leo nimerudi tena kutoa maoni kama Mtanzania ama mwanadamu ambaye niko huru kutoa maoni kwa ajili ya kuelimishana, sawa eh? Lakini leo nahitaji kuzungumzia wale watu wenye roho mbaya. Nataka niwazungumzie mtu kama Dudu Baya na kundi lake, kwa sababu kuna watu kama Dudu Baya na wenzake wa aina ile, kama tutakaa tukawasikiliza tukawapa airtime, wale ni wapotoshaji. Wale wenzetu walishapoteza katika maisha yao, na mimi nafahamu wakati fulani kibinadamu, mtu alikuwa kwenye maisha fulani ya kimazuri akaja akaporomoka, anapokuja kuona wengine wanapanda kimaisha, lazima roho hii kibinadamu inatokea. Sasa hawa wenzetu wanapitiliza. Sasa Dudu Baya anaungana na baadhi ya Wakenya, baadhi, sisemi wote, baadhi ya Wakenya wenye roho mbaya. Wakenya pia kuna baadhi ya watu ambao hawapendi kuona majirani zao wakipanda kimaisha. Sasa sio lengo langu kuzungumzia hao, lakini kama tutapata nafasi pia tutawazungumzia, ila leo nataka nimzungumzie tu Bwana Dudu Baya. Lakini tafadhali, nimezungumzia Wakenya baadhi, msije mkaniona mimi ni mbaya. Nazungumzia baadhi, hata Tanzania wako baadhi kama Dudu Baya na wengine. Sasa Dudu Baya, unatakiwa uelewe hii lugha inasemaje. Kama hujafanya utafiti, basi huna haki ya kuongea. Sasa unaona, nimekusikia kwenye interview fulani mlizungumza, ulikuja kuhojiwa na kuna online TV fulani, ukawa unaponda, umemponda Diamond, ukasema Diamond anamkimbia sijui Willy Paul, Diamond si ni kama mshirikina shirikina, yani uliongelea vitu kama hivyo kwamba akipanga ratiba zake za saa 8 saa 9 basi afanye muda huo huo. Uliongea mambo mengi mabaya. Sasa Diamond hapaswi kuongelewa hivyo. Diamond kwa sisi wa Tanzania tunatakiwa kwanza kujivunia yeye, cause kwanza amefanya transformation, yani amefanya mapinduzi ya music. Nyinyi mlikuwa mnafanya show zenu, labda wengine mlikuwa mnapewa crate za bia, ukiwekewa crate za bia 5 unafanya show. Mziki mliufanya uwe chini, though tunawapa maua yenu, mliubeba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa leo hii kuna baadhi yenu mliteleza, hamkuweza kusonga mbele kimaisha, hamkuweza kusonga mbele kimziki. Sasa mwisho wa siku mnatengeneza chuki kwa wale vijana ambao tayari wao wanaenda vizuri. Sasa mimi sioni kama ni busara na hekima mtu kama Dudu Baya leo kazi yako ni kumuongelea vibaya tu Diamond. Diamond ni binadamu kama binadamu wengine. Anapokosea anatakiwa asemwe, aelekezwe kwa mipango. Lakini nyinyi kazi yenu ni kuponda tu, koma sava haijafika mbali hivi, kila anachokifanya Diamond yani yeye amekosea. Sasa unaona kama ile swala la Kenya, ulianza kuropoka kabla hata ukujua nini kinaendelea. Lakini baada ya kupata maelezo sisi wengine tukaja kuelewa zaidi kwamba sasa kumbe Diamond alikosewa. Lakini na imani mpaka sasa hivi wewe akili yako inamuona Diamond alikosea. Tena umekosea zaidi, unasema kwamba eti Diamond amemkimbia Willy Paul. Willy Paul ni msanii mkubwa Kenya. Mimi siamini. Hebu niambie, Willy Paul ana show ngapi ndani ya Kenya? Willy Paul ratiba zake za mwaka ziko vipi? Hebu tuanze kulinganisha Willy Paul, ratiba za Willy Paul kwa mwaka, ratiba zake zikoje? Halafu tuje tumlinganishe Diamond, ratiba zake kwa mwaka zikoje? Utaona Willy Paul labda hata ukimtaka kila wiki aje afanye show kwako anakuja. Tena sio kwa gharama kubwa, hata kwa gharama ndogo tu anakuja. Lakini Diamond huwezi kumpata kirahisi. Inawezekana hata hiyo kwenda Kenya ilikuwa nia yake aende Kenya mara nyingi, lakini kutokana na ufinyu wa ratiba zake Diamond amekwenda labda mara mbili ama mara moja ndani ya Kenya. Sasa leo utawezaje kumlinganisha Diamond na Willy Paul? Kwanza umemkosea heshima, na hapa inaonekana ni namna gani nyinyi baadhi ya wasanii wa zamani mnaongea maneno kwa chuki. Sio wewe, mko wengi mnamzungumzia Diamond katika udogo wa ajabu sana, mnamzungumzia Diamond kwa chuki. Hiyo sio kitu nzuri. Mimi nadhani Diamond, narudia tena, yeye ni binadamu. Kuna muda fulani anaweza akawa anakosea, basi mwelekeze kama mdogo wako, kwa sababu wewe tukiangalia age yako na Diamond, Diamond ni kama mjomba wako, yaani mamake Diamond na wewe ni mtu na kaka yake. Sasa unaweza kumuelekeza kwenye media akaanza kukusikiliza vizuri kama mjomba, lakini unaweza kuponda kwamba unapiga mifano mpaka ya Jay-Z. Oh, Jay-Z akiamua kwenda kuteka na kijiji anateka, ama anakwenda pale anafanya, wanaenda si, yani unazungumzia vitu kama mashindano. Kumbuka ile Furaha Festival sijui nini, sio mashindano. Hayakuwa mashindano kwamba Diamond akateke na kijiji ama Willy Paul akateke na kijiji, ila wewe kwa akili yako ndogo na labda na yule mwenzako Willy Paul mliona kama mnaenda kufanya mashindano na Diamond.
Diamond ukiangalia pale amelipwa pesa nyingi sana kuliko Willy Paul. Sasa hivi mtu mpaka anagharamia kumpa zaidi ya milioni 400 za Kitanzania anapelekwa Kenya. Sasa unadhani yeye Willy Paul atakuwa alipewa shilingi ngapi? Utathubutu vipi leo mbele za watu kusema kwamba Diamond amemkimbia Willy Paul? Kwani yeye Diamond amekwenda pale kwa ajili ya mashindano? Maanake amekwenda ku perform kwa ajili ya kutoa burudani kama ambavyo wasanii wengine wamefanya. Umeona? Sasa leo ukisema unataka kulinganisha, hayo ni makosa. Sasa ndugu zetu, msiwe na chuki. Kiukweli Diamond ameelezea jinsi ilivyokuwa, hata kila mtu alisikia. Alielezea ratiba zote jinsi zilivyo, na hata ugomvi yeye mwenyewe anathibitisha hakuweza yani kuona. Sasa leo inawezekana vipi useme alimkimbia? Na swala kumkimbia ni jambo dogo sana. Diamond amealikwa, kama alikuwa anamuogopa Willy Paul na alijua, naamini kabisa katika hiyo ratiba Diamond alijua anaenda kuperform na wasanii wangapi. Wewe ni msanii unajua, kwa maana unapokwenda sehemu umealikwa show sehemu fulani ama ukaperform sehemu fulani, lazima utajua wasanii wenzako. Yaani utajua, utakuwa na orodha ya kujua bwana, leo naenda kufanya show Kenya, kutakuwa na fulani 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 fulani. Sasa kwa nini asikatae Diamond? Kwa sababu kuna Willy Paul ataenda kunifunika mimi kwenye hii show, si sign chochote, siwezi kwenda. Kwa nini hakukataa? Manake amechukua pesa za watu, amepandishwa ndege, amekwenda, amelipiwa hoteli. Siku ya show Diamond amkimbie Willy Paul. Kwani Willy Paul amekuja pale abruptly? Yeah, amekuja tu kama yani amekurupuka tu. Si kweli. Kwa yale ni maandalizi. Kiukweli mkiongea mambo haya basi muangalie na vipimo, muwe mnapima. Hata tukitaka kusikiliza hekima zenu, hata huyu Diamond akiamua kuwafuata hicho mnachokizungumza, anaweza akawafuata kwa hekima. Lakini mnakurupuka sana. Yaani mnakurupuka, mnaongea kwa chuki. Sasa sisi hatushangae. Leo kuna watu wanamsema Diamond hata kule ndani ya Kenya. Unaona, wanamsema kwamba yeye alikosea kabisa. Lakini hawaangalii tatizo lilianzia wapi. Ndilo tatizo ambalo wanalomlaumu wa Kenya Diamond, na ndio wewe unashika hivyo hivyo kusema kwamba yeye ni msanii mkubwa, akiamua muda wowote ana perform. Sasa kweli hapo umeongea kitaalamu. Ndio maana kuna contract. Kuna mkataba. Ule mkataba ndio unamlinda kila mtu. Sasa kama Diamond aliambiwa akaperform saa 8, alafu anaambiwa yani ratiba zinaenda mpaka inafika saa 10. Sasa hapa nyinyi mmekwenda kiprofession kweli? Hata kama ni kweli, ingekuwa ni wewe, tuchukulie umekwenda sehemu unatakiwa uperform saa 7 lakini umeweka mpaka saa 9. Hebu angalia katika hali ya kibinadamu, light ingekuwa ni wewe ungeweza kuridhika? Sasa ndivyo Diamond ameelezea. Anyways, kibinadamu labda unasema angeweza kuperform. Umemzungumzia Jay-Z, umejizungumzia wewe, kwa maana tulikwenda siku kwenye tamasha gani la Wasafi Festival, ukiomba unini, hiyo hukulazimisha kwa sababu wewe hauna umuhimu. Hukulazimisha, wewe uliomba. Jamani, mimi naomba niwe wa kwanza kwa sababu na mambo yangu. Sasa na wao kama binadamu wakaona okay, huyu ndugu yetu, babu yetu, kaka yetu ameomba, aje kuwa wa kwanza. Ndio maana ukawekwa uwe wa kwanza. Hata huyo Jay-Z, kwa sababu Jay-Z kama aliwekwa yeye mtu wa mwisho, alafu akaomba akakaa na demu wake sijui huyo Beyonce sijui saa ngapi, akaomba awe wa kwanza, haina maana kwamba eti alilazimisha, kwa maana mimi nataka niwe wa kwanza. Sio kweli, aliomba cause mkataba wake, mikataba yao haikuwa hivyo. Inawezekana alikuwa wa mwisho, sema kibinadamu wakaona huyu ametuomba. Sasa usitake advantage kwa sababu Jay-Z alifanya hivi, Dudu Baya alifanya hivi na Diamond afanya hivyo, si kweli. Na kwa upande wa pili tuiangalie mambo kwa jicho la tatu. Diamond alikwenda pale on time, lakini kwa jinsi anasimulia, hata baadhi ya Wakenya wanadai kulikuwa na vurugu. Sasa Diamond ana maadui wengi, unadhani zile vurugu kama zingeendelea kwa mfano sasa zingemdhuru, wewe ungechangia chochote? Angepigwa chupa ya macho pale, chupa ya jicho, angeumizwa, wewe ungesaidia nini? Ndio maana Salamu alipoona vizi vurugu na muda ambao anatakiwa Diamond apande umeshapita, akamchukua msanii wake. Ndio maana hata leo hakuna kesi ndani ya kwa Diamond. Sasa haya mambo tusiyazungumze tu kwa sababu tu ya chuki, tuzungumze kwa ajili tu ya kusaidia, yani kusaidiana. Diamond tunamuomba vipi? Mimi mwenyewe naumia sana kuona Diamond kwa nini hajaperform, inaniuma. Lakini katika side nyingine nakuja kuiona kwa usalama wake. Kwa hiyo mwenyewe pia uliona ile siku, ile show, Willy Paul wakati analazimisha kupanda jukwani, vurugu zilitokea pale. Sasa na yule nani, Master of Ceremonies, yule mwanamke anatangaza anakuja Diamond kuperform. So ulisikia pale kibao kiligeuka. Baadhi ya wao wa Kenya ambao leo wanamlaumu Diamond walikuwa wanasemaje? Tunamtaka Wize, si ndio Wize, sio tunamwita Poze, si Poze, ya Poze. Wanamtaka Poze apande. Sasa kama walikuwa wanamtaka Poze, si alipanda Poze, Diamond afanye nini sasa? Ndio maana yeye akaamua kutoka. Tena inawezekana yeye aliondoka Kipindi muda mwingi ndio bwana Pozze akapanda. Sasa wewe na watu wenzako ambao wenye roho mbaya, mimi nakuita ni mtu mwenye roho mbaya, unaongea unatoa maoni kwa roho mbaya. Diamond ni binadamu kama binadamu wengine, hapatii, wakati mwingine anakosea, lakini huwezi kumueleza tu maneno mazito mazito, maneno mabaya mabaya tu, yani unakuwa unamchukia. Kumbuka Diamond kuna watu wengi wamewashika mkono, sasa hivi ni matajiri tunawaheshimu. Unaona hata hawa kina nani mnawasifia sasa hivi, akina sijui Harmonize, akina Rayvanny, mnaona ni wasanii wakubwa. Mkumbuke source yake ni Mwenyezi Mungu, lakini mtu wa pili kuwafanya wao wakubwa ni Diamond. Lakini turudi tena kwenu nyinyi, mlitoa matajiri wangapi? Leo tuzungumze tasnia ya muziki, matajiri, watu matajiri Tanzania, tuseme Tanzania, huwezi kuitaja, yani huwezi kutaja watu bila kuigusa WCB. Ile lebo huwezi kuiacha kuigusa. Wasanii wakubwa wanatokea WCB. Sasa wewe ulikuwa na lebo yako, haya tutajie msanii gani mkubwa ambaye alikuwa na pesa ama ana pesa mpaka sasa hivi wewe umemtengeneza. Kama wewe ni msanii ambaye unatumia akili, wewe una upeo, una uwezo wa kufanya mambo. Kwanza ukosoe vitu na wewe ni msanii basi. Wewe ni msanii, tuonyeshe. Wewe anza mziki, fanya mambo makubwa, sisi tuanze kukufuata. Lakini wewe mwenyewe umeshaishia huko na wenzako. Leo unakuja unaponda ndugu yangu. Kwa hiyo nachokushauri wewe na wenzako, acheni roho mbaya. Yule mtoto tunatakiwa tujivunie kama Waafrika. Tunatakiwa tumpende, tumtie moyo. Anapokosea tumuelekeze, lakini sio kumvunja moyo. Lakini namshukuru yule mtoto pia ni mtu mwenye akili, yani wanapuuza walevi kama nyinyi anawachukua kama ni amechoka kimaisha. Roho mbaya. Sasa roho mbaya sio jambo zuri ndugu zangu. Kwa hiyo huu ujumbe ni wa kwako bwana Dudu Baya, lakini kuna watu wa aina yako mnaongea maneno machafu juu ya yule kijana. Yule kijana sio wa kubezwa. Diamond amefanya transformation ya mziki wa Tanzania. Wengine walikuwa wanapewa crate za bia, wanapewa tu wanawake, wanaenda wanafanya perform, wanaondoka. Lakini Diamond watu wanalipa mapesa mengi, ameutia mziki wa Tanzania, ameupa heshima. Leo nyinyi mnakuja kumponda. Kweli mtakuwa mnatumia busara? Mjitambue wakati mwingine wa Tanzania. Asante sana.